Watachukuliwa hatua kibinafsi na wala sio vyuo vinavyohusika. Akihudhuria uzinduzi wa mpangilio wa usimamizi wa vyuo vikuu kwa mwaka 2025 hadi 28, Migos pia alisema kwamba wizara yake inaendelea kushirikiana na chama cha wahadhiri nchini UASU kwa lengo la kusitisha mgomo unaoendelea.
We will treat each case individually. We are not going to condemn any group or any community or any school as a group. We are going to take individual action against individuals who are involved in any malpractice. You've seen a lot of arrests, and all these arrests are actually almost all in adults or teachers or the center managers, some of whom have already been interdicted because of that arrest. Once you appear in court, you're interdicted. So I'm urging them not to engage themselves in these particular malpractices because it won't pay. It does not pay to engage because we have a multi-sectoral team that is very, very alert.
Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ameongoza mkutano wa kujadili matatizo ya msongo wa mawazo na afya ya kiakili miongoni mwa maofisa wa usalama humu nchini. Hafla hiyo.